Sana mmekuja ndugu zangu, marafiki zangu mpo?
Tupo.
Bana, nimefurahi ndugu yangu. Sherehe ziko tatu tu kwenye maisha, si ndio?
Ndio.
Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, nimefurahi sana and I'm so excited tuko hapa. We made it a history and mambo ni mazuri kikweli, ndio maana tumekuja kufurahi hapa leo.
Tumemwona mjomba pembeni hapo. Mjomba amehusikaje?
Mjomba ni mshengangu.
Ni mshenga wako.
Mjomba ni mshengangu. Mjomba yuko wapi?
Niko hapa.
Mjomba ni mshengangu katika kutoa mahali, katika kulifanikisha hili, na mimi nilikuwa sehemu ya shughuli zake kumsupport. Tumekuwa tukisapotiana sana. Mjomba wangu amekuwa mtu ambaye ananishauri vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaona ni mtu sahihi kumfanya mshenga kwa sababu busara zimemzidi kuliko yeye. Kwa hiyo na ndio maana niliona hilo, na ndio maana tuko hapa wote leo. Ndio maana uliniona kwenye send off ya upande wa kikeni mjomba alikuwepo, na hapa leo unamuona mjomba tena kwa sababu mjomba ni mshenga katika hii shughuli leo unavyoiona.
Okay. Raya, hongera.
Asante.
Waliyasema mengi leo yamefanikiwa hatimaye. Una neno gani?
Namshukuru Mungu tu kwa hili.
Ndio. Unamwambia nini mumeo?
Nampenda sana.
Uso wako hujatabasamu Raya. Eh?
Nampenda.
Unampenda. Sawa, Barnaba, kuna lolote kwa mashabiki zako ikiwa wengine wako, tunajua na mashabiki wengi sana ambao hawajafanikiwa kuliona hilo, wataliona kwenye TV, ambao hawajafanikiwa kushiriki pamoja na wewe.
Yeah. Sisi hatuna vitu vingi vya kuzungumza, tunamshukuru Mungu. Of course mimi na mwanamke wangu sio watu wanoe sana. Hata mjomba anajua, labda mengine mengi tutampa mjomba pia mshengani atazungumza, lakini sisi awali yote hii shughuli mpaka imefikia hapa ni Mungu pekee. Hatujafanya showing off, this is not kiki, sio kiki. Jambo la baraka, familia zimeridhia. Mimi pia I'm really glad kuvuka kwenye hatua ya pili, niendelee na majukumu yangu ya muziki vizuri. Napenda familia yangu kiujumla. And that's tumeamua kulifanikisha ili hadharani na kila mtu ajue tuko kwenye misingi na kwenye nidhamu, and that's it.
Okay.
Nini ulikiona kwa Raya na ukasema kwamba huyu anaweza kuwa kweli wife material, anaweza kukaa ndani akawa mke?
Mengine ni Mungu mwenyewe anajua, lakini upendo, karimu, namna ambavyo tumekutana. Hakuna kitu kizuri unaweza ukakitafsiri kwa kukiona kizuri kwa siku ya kwanza au siku moja tu. Lakini yako mengi. Ukiniambia nikwambie nini kizuri nimekiona mpaka kumoa, hamna.
Alafu hizo ni silaha za vita. Silaha za vita hazisemwi hadharani.
Upendo tu. Aseme vile.
Unajua ndoa nyingi za mastaa na wasanii wengi zinavunjika kwa sababu silaha za vita mnauliza zinaongea.
Tushamjua nia yake.
Kwa hiyo inawezekana ni yako tunaifahamu. Kwa hiyo sasa hii kama unatarajia itatokea kama zile zingine, hii haitotokea kamwe.
Kamwe, kamwe.
Hilo swali usiulize tena siku nyingine.
Sawa, kama mshenga labda mahali kiasi gani labda unaweza kutumia siri hiyo?
Siri yetu hiyo.
Siri hiyo.
Siri, mali siri.
Wewe ukishajua gharama itakusaidia nini?
Fahamu Raya amelewa kwa shilingi ngapi?
Mahali wameoana kwa mahali waliokubaliana. Na tulisema hivyo kwa mahali ambao wamekubaliana. Kwa sababu mlitaka muone amount, tulionyesha vibunda vya hela.
Sawa mjomba.
Wakasengenye.
Mkaongea oh, mna show off hela, mna hela, tukaonyesha viwango lakini hatujasema kiwango.
Hamna hela.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ndio si kitu ambacho kinavunja ndoa nyingi za mastaa wengi. Akisema siri amempendea nini, imekuwaje, ameona nini kwa Raya, wewe kitakusaidia nini?
Sawa, mimi mjomba nije kwako, umeozesha. Hii ni harusi yako ya ngapi kuozesha baba?
Naam. Kwanza mimi naozesha harusi ambazo zinadumu. Na ndio maana unaona nimekuwa kama mshenga, nimekuwa kama kaka, kama marketing alivyozungumzia, lakini kama mlezi nimezungumza sana na Raya. Raya anampenda sana Barnaba. Na Raya ni kati ya wanawake ambao wana wivu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nimezungumza naye kwa kirefu na nimezungumza na Barnaba kwa kirefu sana sana sana. Nimesema hii aibu tusingependa itokee. Kwa hiyo nataka niwahakikishie leo nimesimama hapa dhahiri shairi kuntu bayana hadharani kwamba katika ndoa zitakazodumu miaka karne na karne ni hii ndoa moja.
Inshallah.
Chukueni maneno yangu.
Sawa, jambo lake lelo kubadili dini alivyokushirikisha ilikuwaje kwako? Lilipokeaje na namna gani ulimshauri?
Ni jambo la heri, walizungumza wao wenyewe wakakubaliana, na sasa hao ni ya ndani ya chumbani zaidi, lakini aliniambia mjomba, nataka nifanye haya maamuzi. Nikamwambia ni maamuzi mazuri, maamuzi yenye heri, nikabariki na tukaendelea.
Okay.
Sheikh Mohamed.
Sawa.
Sawa. Mjomba, kwenye swala lile la watu kwenye mitandao walipokuwa wanazungumza, oh Raya bwana, inawezekana watu wa Tanga wamefanya fanya vitu vyao ndio maana ndugu yetu Barnaba akaamua kubadilisha dini. Wewe ulikuwa unawaambia nini maharusi wako?
Ni jambo zuri kwa sababu huyu alichoambia uhitaji kuniloga kwa siri, kama kuna cha kunipa nile nipe nile kabisa. Yaani kitu ambacho Barnaba alitaka asirogwe kwa siri, kama kuna uchawi upo basi ampe yale kabisa, yani wakubaliane kabisa kwa kiwango fulani, ampikie yale. Kwa hiyo hilo nafikiri ni la kwao zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno kwenye mtandao, lakini kitu pekee ambacho nataka niseme ni kwamba Raya na Barnaba ni watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo mtu asifikiri ni kitu cha masiara masiara, ni watu ambao wanapendana na wameshibana. Mimi kabla tulikuwa tufanye toka mwezi wangapi, lakini tukasema
Tangu mwezi wa 11 mwaka jana.
mwaka jana, lakini nikasema hapana, ngoja tuendelee kufanya mazungumzo, tuwaoji, tuzungumze.
Lakini ikafika sehemu akaniambia, bwana mjomba, mimi nafikiri sasa wakati umefika, naomba kama mshenga peleka pesa, mimi niko tayari. Kwa hiyo aliponiambia hiyo sentence mimi nikawa nimeridhia. Interview ni ya Barnaba, rafiki muendelee naye mwenyewe.
Raya, wewe ni mtoto wa Kiislamu, pia Barnaba ni mtoto wa Kiislamu.
Raya wa nini Barnaba huyu hapa? Uwe nani?
Akitarajia kuongeza mke wa pili, dini inaruhusu hilo?
Unaona sasa huyu. La kwanza lijaisha kashenda lingine. Umeona huyu?
Wakati wa Barnaba,
Asanteni sana, acha tuende.
No comment.
ndoa ni kitu ambacho vijana wengi wanapenda kuingia, lakini kuna hofu wanazihofia baadhi ya wengine, pengine kuna vitu vinatokea mpaka wanasita.
No?
Kuna kitu cha kutushauri kama vijana kwenye hatua uliopiga?
Siri ya umaskini na kuferi kwenye maisha ya kwanza ni hofu. Achana na hofu. Yes. Jamani tunaenda tukale ubwabwa.